Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Hapa Serena leo, kikubwa ambacho kilikuwa kinafanyika hapa kwa upande wa Simba Sports Club ni kumtambulisha kocha wao mpya raia wa Ufaransa ambaye ni Didier Gomes, kwa jinsi ambavyo alivyozungumza Haji Manara. Lakini pia CEO wa Simba ameeleza kile ambacho wamefanya ama wameamua kumpa kandarasi ya miaka 2 kocha huyu ambaye alikuwa anaifundisha klabu ya El Merreikh kutoka pale nchini Sudan, lakini pia na mafanikio makubwa ambayo ameyapata kwa klabu za Afrika Mashariki. Alishawahi kufanya vizuri na kikosi cha Rayon Sports pale nchini Rwanda. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza pia CEO ni kati ya makocha ambao walikuwa wameomba nafasi ya kuja kuifundisha Simba Sports Club, wakaamua kumpa mwalimu huyu kwa sababu ni mwalimu ambao wameona ana uzoefu na soka la Afrika, lakini pia ni mwalimu ambaye alikuwa anafanya vizuri sana na kikosi cha El Merreikh pamoja na timu ambazo ameshawahi kuzifundisha. Lakini pia ni
Nimemwalika kocha wetu mpya, namtambulisha Didier Gomes Da Rosa. Shughuli yetu ya leo ni kumtambulisha rasmi, anajiunga kuanzia leo na leo anaenda mazoezini. Coach Didier ni raia wa France, Mfaransa. Ametoka Sudan, alikuwa anafanya kazi klabu moja inaitwa Al Merreikh na amejiunga nasi kuanzia leo rasmi. Leo tutaanza shughuli ya kumsainisha rasmi na klabu yetu, na ningependa yeye aendelee kutoa ufafanuzi kuhusu background yake na nini. But kabla ya kumtambulisha, lazima nitoe ufafanuzi ya mchakato ya kuchagua kocha. Tulivyosema nilivyokuwa Zanzibar, tulipata CV 70. Tumekaa kwenye interviews. Tumepata references za baadhi ya wachezaji walikuwa wanafanya kazi nao makocha. Tumepata references ya baadhi ya makocha na technical bench walikuwa wanafanya kazi na our shortlisted candidates. Mpaka imefika mwisho tumekaa na mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe wa bodi na watu wa technical kuchambua shortlisted candidates kwenye CV mpaka tulipofika na kocha mkuu wetu Didier. So mimi ningependa kabla ya kuendelea ajitambulishe, then wote unakaribishwa kuuliza maswali. So welcome, Coach Didier. I was giving just a little bit of a background as to how we got here. We've been engaging for a little bit over a week. We've gone through this process of picking several candidates, and I didn't want to give too much of your story. I thought I wanted to give you the comfort and the space to explain your own story, why you're here, who you are, and why Simba and why Tanzania. So welcome, Coach Didier. The floor is yours.
Asante Baba.
So welcome. Come have a seat. Yes, you can have a seat here.
Here?
Yes.
Okay. So, you want to explain?
Yes, who you are.
So, firstly, I'm very, very happy to be with you today. Thank you for your confidence. Thank you for your trust. I'm very happy. I'm very honored also because when we start to talk together, I told you that Simba is very passionate, very, very passionate with a big, big passionate fans, and also it is very attracting for me to join you, because I'm completely convinced that the Simba can do many, many good things this year and also in the coming future.
So mimi ningependa tufungue rasmi maswali ili ajitambulishe zaidi. Labda Haji unaweza kucoordinate.
Naomba kama kuna mtu mwenye swali unaweza ukauliza tu kwa Kiswahili.
Alafu sisi tutatafsiri.
Kwa hiyo sipati tabu, piga tu lugha nyumbani.
Shukrani sana Bugatti, na kwa faida yetu ya watazamaji, lugha yetu ni Kiswahili, na kwa bahati nzuri Bugatti kidogo amepiga ile English na Kiswahili, watafsirie kile kocha alichokizungumza, sababu kule bibi yangu kijijini kidogo ametoka bila bila, hawezi kujua kocha amezungumza nini kwa niaba ya Watanzania. Karibu.
Kwa kifupi, kocha kwanza amefurahia sana kuja Tanzania, amefurahia kuja kufanya kazi kwenye klabu ambayo ina fans wengi, ina malengo mazuri na yenye ushawishi.
miongoni mwa wafuasi wetu. Lakini pia kikubwa, naomba support yenu wana Simba na nyinyi wanahabari wote kwa ujumla, akiamini kwamba kwa namna timu ilivyofanya vizuri katika siku za karibuni na mipango na maandalizi ya muda mrefu tulionayo klabu itapata mafanikio.
Shukran. Kuna maswali?
Gomes, welcome to Tanzania, especially Simba.
Thank you, Asante. Asante.
You have signed how long contract with Simba? That first question. 2013, you were in Rayon for East Africa Club. You worked there and you were successful winning the title with Rayon Sports.
Yeah.
Later, you move away to Cameroon.
Yeah.
Just tell us your coaching philosophy and how do you know Simba? Hope you know some players very well. Some of them, you know them. Just give us brief.
Okay. Yes, I was in Rwanda. I started my career in Africa, in Rwanda. It was until now my one of my best adventure, because it was my first experience, and we won the title. And when I took in charge the team, Rayon Sport was in a very bad situation. So it let me a very big reminder. Rwanda is in my heart still now, you understand? So after I moved to Cameroon, and also after step by step, I reached a very high level, top African club, and it is a very good way. About my philosophy, the first things, I have a free process, of course, the possess game, and it is good because Simba have a very wonderful possess game, the verticality, and firstly, I think the high pressure. If we want to be conquesting, if you want to keep a winning spirit, we need to put a very high pressure on the match. It's very important, particularly when we will start the group stage of the Champions League. So after I'm completely sure that with the player we will find some process. It depends also of their characteristic, but I'm very demanding on this process. We need to be very solid if we want to go far in this competition, and also if we want to win the league. The league is very important, is the main target of the club, because we want to play the Champions League every day, every year. So it's very important to prepare the two next matches in the league in a very, very good condition.
Contract one.
About?
Contract amesign miaka 2, season 2.
Kwa kifupi, kocha amezungumzia suala la kwanza alouliza ndugu yangu hapa, amezungumzia suala la Rwanda. Anaikumbuka sana Rwanda, ni nchi ambayo ana fikra nayo, kwa maana sijui Kiswahili kizuri, anaipenda, wanaikumbuka. Alikuwa na vitu vingi pale ambavyo vinamfanya aendelee kukumbuka. Amezungumzia falsafa yake ambayo inalingana na mchezo unaocheza Simba wa passing game, kupossess zaidi, lakini bado anajua kwamba kuna changamoto atakazokabiliana nazo kama yeye kama timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye Champions League. Lakini pia amerejea lile tulisema juzi la kwamba main target ya Simba pamoja na kuipa kipaumbele Champions League ni ligi ya nyumbani.
Lakini pia nipo na Hatim Naeka ambaye yeye ni mwandishi wa habari za michezo hapa nchini. Inaonekana kumfahamu zaidi mwalimu huyu kwa sababu ni miongoni mwa waandishi ambao walikuwa wanamuuliza maswali ya ndani kabisa ambayo wengi wao walikuwa hawayafahamu. Hatim Naeka, kocha wa Simba ametangazwa leo. Kwa jinsi ambavyo unavyomtazama kocha huyu, Simba wamelamba dume?
Of course ni kocha mzuri ambaye kwa East Africa ana experience ya kutosha. Amefanya kazi Rayon Sports kwa mafanikio, chukua ubingwa, lakini baadaye akaondoka na kuelekea Kameruni. Ni kocha mzuri kwa maana ya philosophy au falsafa ya Simba. Pia ni kocha mzuri kwa sababu anapendelea mpira ambao Simba wanacheza. Ni mtu anayependa mpira wa pasi fupi fupi zinazokwenda mbele, lakini attractive football na mpira ambao unahitaji pia ushindi. Ni muumini wa nidhamu.
Anapenda timu yake iwe na nidhamu, hapendi kuingiliwa ingiliwa kwenye majukumu yake. Kwa hiyo tutarajie positive kutoka kwake kama uongozi wa Simba utampa encouragement nzuri ya kuweza kufanya kazi yake vizuri.
Unaona Simba wanafanya mabadiliko ya mwalimu katikati ya msimu. Wapo katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wako nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa wanatafuta nafasi pia ya kulitoa tena taji hili la ligi kuu soka Tanzania bara. Unaona watafanikiwa kubadilisha mwalimu katikati ya msimu?
Nafikiri sio mbaya sana kwa sababu maamuzi yamekuja katika timing nzuri, maana kuna break ambayo hii break ya international kwa maana ya hatua ya makundi baadaye atakuja kuanza, lakini pia kwenye ligi tuko kwenye break ya mashindano ya CHAN. Kwa hiyo nafikiri itampa nafasi, na pia Simba yenyewe ameandaa Super Cup. Kuna nafasi ambayo itatoa kwa Simba kuweza kwa yeye mwenyewe kwanza kuijua timu yake, kuwajua wachezaji, anawajua baadhi ya wachezaji. Amefanya kazi na Meddie Kagere, kwa hiyo anawajua na ameshaanza kwa kocha kuweza kujua aina ya wachezaji waliopo kwenye timu ni kitu cha muda mfupi. Kwa hiyo kwa experience yake, kwa nafasi yake, sisi wengine inaweza ikawa ngumu, lakini kwa kocha kujua aina gani ya wachezaji alionao ni kitu cha, na unasikia kwamba leo hii anaenda kuanza kazi. Kwa hiyo utaona jinsi gani walivyo focus kwenye kuweza kutafuta na kudeal na muda, kwa sababu muda sio rafiki sana kwao. Kuna mechi za ligi na mwenyewe ameshajipa commitment, anataka kushinda ili waweze kupanda juu ya msimamo. Kwa hiyo ni jinsi gani ataweza kukaa na, of course Simba ina wachezaji wenye experience, sio haitakuwa kazi kubwa sana kuweza kuingina. Hata ukiangalia mwalimu anayetoka na anayeingia, falsafa kama zinaendana. Kwa hiyo haitakuwa kazi ni ngumu sana, ni rahisi kuweza kumaster na kwenda mbele zaidi.
Okay, nikushukuru sana.
Asante sana.
Priska Kishamba, kwa yule msikilizaji ambaye anasikiza hivi sasa Sports Roundup live kutoka hapa Serena kwa hivi sasa, ni kwamba pia mwalimu Didi Gomes, kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na wachezaji ambao wapo Simba. Amesema kwamba anamfahamu vizuri kabisa Meddie Kagere ambaye wakati anafundisha Rayon Sports alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji wa timu yake. Lakini pia tunakumbuka kwamba Rayon Sports washaweka rekodi ya kuwafunga wapinzani wao mabao 4-0 katika mchezo wa dabi. Lakini mwalimu ambaye amefanya hivyo ni mwalimu Didi Gomes ambaye hivi sasa ametua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.